Dunia inaongozwa na misingi ya imani, imani ambayo imeshikiliwa na dini kuu mbili, yaani dini ya Uislamu na dini ya Ukristo. Lakini je, kwa nini kumekuwa na mikanganyiko na machafuko kati ya dini hizi mbili? Hii ni historia fupi ambayo inaweza ikakufanya ufahamu utofauti kati ya dini ya Uislamu na ya Ukristo, lakini ufahamu ufanano wa dini hizi mbili. Dini ya Uislamu imeanzishwa karne ya 7 baada ya dini ya Ukristo kuanza duniani. Na Waislamu humheshimu Yesu Kristo kama nabii mkuu katika Qur'an. Na nabii huyu anajulikana kama Isa kwenye kitabu cha Qur'an. Isa ni nabii ambaye ametajwa mara nyingi zaidi kushinda hata Mtume Muhammad kwenye sura nyingi za Qur'an. Hili huwashangaza wengi wasiolifahamu. Waislamu hawasherekei sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu, lakini humuenzi. Waislamu huonyesha heshima kuu kwa nabii huyu na humtambua kama sehemu muhimu ya imani yao. Kurani humchukulia Yesu kama mmoja wa manabii wa kuheshimiwa sana waliomtangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yesu kwa Kiarabu hufahamika kama Isa, hutajwa sana hata kumshinda Mtume Muhammad. Isitoshe, yupo mwanamke mmoja pekee aliyetajwa kwenye jina la kitabu hicho kitukufu cha dini ya Kiislamu. Mwanamke huyo ni Bikira Maria ambaye kwa Kiarabu hujulikana kama Mariam. Ameangazia kwenye sura zima kwenye Qur'an ambapo inasimuliwa kuhusu alivyomzaa akiwa bikira. Lakini hadithi ya kuzaliwa kwa Yesu kwenye Uislamu haijamtaja Yusufu popote, wala wale manajimu kutoka katika mashariki, wala kulazwa kwenye holi ya kuwalishia ng'ombe. Maria anajifungua akiwa peke yake jangwani, akiwa amejikinga chini ya mtende uliokauka. Muujiza unatokea na tende zilizoiva zinaanguka kutoka kwenye mtende huo na kuwa chakula chake. Mwanamke ambaye hajaolewa kujifungua ni kisa ambacho kinazua maswali mengi sana kuhusu maadili yake. Lakini mtoto huyo anapozaliwa anaanza kuzungumza kama nabii wa Mungu. Muujiza huo unamuondolea doa mama yake. Waislamu wanapomrejea Yesu huwa wanatakiwa kutamka alaihi wasalam, kwa maana ya amani iwe naye, sawa na wafanyavyo kwa mitume wengine kama Muhammad na manabii wengine. Lakini je, nani anayetarajiwa kurejea duniani kabla ya siku ya kusimama kiama na kurejesha haki duniani kwa mujibu wa dini ya Kiislamu? Jibu ni Yesu. Huo ukiwa ujio wake wa pili na kutukuzwa kwake katika vitabu vya Kiislamu, sio tu katika Qur'an. Mwanafalsafa wa Kisufi Al-Ghazali anamwelezea kama nabii wa nyoyo. Kote katika ulimwengu wa Kiislamu kuna wavulana wanaopewa jina la Isa, yaani Yesu, na wasichana wanaoitwa Mariam kutokana na Maria. Unaweza kutafakari mtu kutoka katika familia ya Kikristo akimbatiza mwanawe kwa jina la Muhammad. Dini ya Kiislamu inamfahamu vyema Yesu Kwa sababu kufikia wakati wa kuwa dini katika karne ya 7, dini ya Kikristo ilikuwa tayari imekita mizizi Mashariki ya Kati. Muhammad hajatajwa popote katika Biblia. Ingawa dini ya Kiislamu humuenzi Yesu katika karne za baadaye, ni kweli kwamba dini ya Kikristo haijarejesha fadhila hizo. Nabii huyo mkuu wa Kiislamu anaonyeshwa Jahannam akiwa anateswa na mashetani katika mchoro mkubwa wa karne ya 15 unaopatikana katika kanisa kuu la San Porcellino katika jiji la Bologna nchini Italia. Kuna michoro mingi na kazi za sanaa zinazomwonyesha vibaya Mtume Muhammad. Mchoraji Muitaliano Giovanni di Modena aliongozwa na simulizi za mshairi maarufu Dante Alighieri, ambaye hufahamika tu kama Dante, ambaye alimweka Muhammad kwenye mduara wa 9 wa Jehanamu katika kitabu chake cha shairi refu la Divine Comedy. Kitabu hicho kiliwahamasisha wasanii na wachoraji wengi wa Ulaya hadi karne ya 18 kwenye michoro yao ya Mtume Muhammad inamwonyesha akiadhibiwa kwenye moto wa Jehanamu. Miongoni mwa michoro hiyo ni ule wa William Blake, msanii maarufu kutoka England kwa mchoro na mashairi yake. Katika kanisa moja la Ubelgiji, eneo la ibada lililopambwa karne ya 17 linamwonyesha mtume huyo wa dini ya Kiislamu akiwa amelaza chini na kukanyagwa na malaika kwa miguu yao. Msimamo wa kanisa na dini ya Kikristo ulibadilika baadaye, lakini enzi za sasa zina chuki na uhasama. Mwaka 2002 wanamgambo wa Kiislamu walitumiwa kutaka kulipua mchoro huo wa kanisa la Bologna. Tangu wakati huo kumetokea mashambulio mengi yaliyosababisha vifo vya watu yaliyotekelezwa kwa jina la dini ya Kiislamu katika mataifa mengi ya Ulaya na ya Kiislamu. Mashambulio hayo yameendeleza kuzidisha ufa katika dini hizo mbili. Kufahamu kuhusu Yesu na Ukristo pamoja na kufahamu umuhimu wake katika dini kwa sasa kunaweza kuwasaidia Waislamu na Wakristo kuridhiana. Pengine kumwangazia mambo ya pamoja na badala ya tofauti kunaweza kumaliza uhasama uliopo. Mimi naitwa G Official. Hakikisha unabonyeza alama ya subscribe, like, alafu una comment maoni yako juu ya mtazamo huu.